Tuko asilimia 90 sasa, na kina cha maji katika mradi huu, katika bwawa hili kimefikia mita 163.7 kutoka usawa wa bahari. Kina cha juu hapa kama mnafahamu ni mita 184 kutoka usawa wa bahari, lakini kina cha chini kabisa ili uweze kuzalisha umeme ni mita 163 kutoka usawa wa bahari. Maana yake ni kwamba leo hii tumevuka kina cha chini kinachotakiwa kuzalisha umeme, na maana yake ni kwamba ingekuwa tumeshafunga mitambo ya kufua umeme kwa maji yaliyopo, tungekuwa tumeshaanza kuzalisha umeme. Lakini kama ambavyo mmeona, kazi ya kufunga mitambo ya kufua umeme inaendelea, pamoja na kumaliza kazi pale katika nyumba ya kuzalisha umeme kwa asilimia 70. Matarajio yetu ni kwamba itakapofika mwezi wa pili tutaanza majaribio ya kuzungusha mitambo hii kwa nguvu ya maji, na mnamo mwezi Juni mwaka ujao tutaweza kuingiza umeme wa kwanza kwenye gridi ya taifa. Lakini ukiondoa tu kina, pia ujazo, bwawa hili linakadiriwa kuwa na ujazo wa mita za ujazo bilioni 32. Mpaka leo tuna mita za ujazo bilioni 14 takriban. Kwa hiyo utaona kwamba hata ujazo tumefika asilimia 44 hivi ndani ya msimu mmoja. Tumeongozana na viongozi wa dini ambao wamekuja kufanya ziara katika mradi huu, na tungependa kuwataarifu kwamba tumepata faraja kubwa kwa viongozi hawa kutaka kuja kutembelea mradi huu. Wameona maendeleo ya mradi huu na tunashukuru Mungu kwamba wametuombea kwa Mungu, wameombea rais wetu, wameombea mradi wetu uishe salama.
Kadiri ya wataalamu wanasema tutapata umeme wa kutosha kabisa na mwingine wa ziada ambao tunaweza tukawauzia nchi jirani wanaohitaji.
Na faraja hii kubwa tuliyoiona, tumejifunza mambo mengi na ambayo sasa tunaporudi tunakwenda kuwahamasisha waumini wetu waweze kuchukua hatua kutunza mazingira ambayo yatawezesha maji kuongezeka katika mto huu na hatimaye kutuwezesha kupata umeme ambao tunahitaji sana kwa shughuli za maendeleo katika nchi yetu.
Umeme kule utachukuliwa kwa hizo waya na baadaye kutoka pale ndipo utakapounganishwa na utaweza kusafirishwa kwenda kwenye gridi ya taifa.
TANESCO, tunayaangaza maisha yako.